Majina yangu
Tumsikize kwa makini kwa sababu ushuhuda wake inawezekana situation ambayo amepitia, kuna mtu uko hapa na wewe kwenye familia unapitia mle mle. Sawa eh?
Kwa majina yangu naitwa Upendo Jacobo Ruthani, mzaliwa wa Tanga. Stori yangu ya maisha ni kama ifuatavyo. Sisi kwetu tumezaliwa wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili, na wote ni mapacha, Kulwa na Doto, Kulwa na Doto. Ila pacha yangu anaitwa Pendo, mimi naitwa Upendo. Basi nilipata fursa ya kwenda kusoma kwa masista nikiwa na pacha mwenzangu. Ila kabla ya hapo niliishi na wazazi wangu, baba, mama pamoja na bibi mzaa baba. Nilipofikisha miaka 3, bibi mzaa baba alinichukua na kwenda kuishi naye. Lakini katika kwenda kuishi naye ilikuwa ni siku ya Jumamosi saa 6 usiku alinitoa ndani na kuondoka naye. Lakini nilikuwa sijui chochote, ni kama tu alinitia mkono hivi nikapoteza fahamu. Kisha nikapaa naye nikaenda katikati la pango la mbuyu. Kufika kule nikakuta sahani ya dongo, kikombe cha dongo na sanamu. Mimi nikaanza kumhoji bibi, hivi ni vitu gani? Akaniambia tu kuwa mtaratibu, kila kitu utafahamu, ndio maana nimekuleta huku. Mimi nikamuitikia basi haina shida. Sijakaa sawa, niliona mtoto mchanga ambaye hajamaliza hata siku 2. Walimkata kwenye kitovu, kile kitovu wakakila, zile damu wakamimina pale kwenye ile sahani ya dongo na nyingine wakanywa, lakini ghafla ile kwenye sahani ya dongo ikapotea. Walipomaliza walichukua mchi na kinu wakamtwanga yule mtoto, wakala nyama, nami nikiwemo nikalishwa. Baada ya hapo tukarudi nyumbani. Asubuhi bibi akaniuliza umeona nini? Ikabidi nimwambie kile nilichokiona. Akaniambia usimwambie mtu yoyote, na endapo utakapomwambia wazazi wako wanaweza wakafa au wewe mwenyewe umejitafutia matatizo. Kwa hiyo nikawa nasafiri naye usiku, naenda naye sehemu mbalimbali kuchukua watoto wachanga. Basi nilipofikisha miaka 5 nilipata fursa ya kwenda kusomea kwa masista. Ndipo nikaondoka nyumbani kwetu Tanga nikaenda Moshi nisomea Sanya Juu. Na nilikaa kule kuanzia chekechea mpaka la 7, lakini bibi akiwa bado ananitokea na kunifuatilia. Lakini kipindi nipo la 6 tulifanya mtihani mmoja, na somo nilokuwa napenda ni hisabati. Tukapewa maswali 50, nikakosa swali moja. Yule mwalimu wa hisabati akawa amekasirika na aliniadhibu hadi akanipasua mkono. Nilivyofika usiku nipo bwenini hosteli, bibi akanitokea akaniambia, je, kitendo alichokufanyia mwalimu wako umekipenda wakati wenzao amechapwa tu kawaida? Mimi nikamjibu sijapenda, maana kanichana mpaka mkono. Ilibidi nikatoa taarifa nyumbani, maana wazazi wako mbali. Niliwapigia simu na nikawaambia kilichojiri. Lakini usiku ule ule bibi hakuniambia chochote tu. Aliniambia ikifika asubuhi ukitaka kwenda darasani, fungua tranka lako la nguo, utakuta kitambaa cheupe kina dawa. Mimi nikamuuliza hiyo dawa ya nini? Akaniambia utaenda kuinyunyuzia kwenye mlango wa huyo mwalimu aliyokuchapa akiwa anaingia ofisini. Nikaambia alafu inakuwaje? Akaniambia utaona, sihitaji kukuambia. Akapotea ghafla. Sijakaa sawa, wachawi wenzio wakaja wakanisisitiza, wakaniambia nifanye nilichoambiwa.
Wakati huo hicho kitambaa ulikuwaga nacho au ulikikuta?
Nilikuwa sina.
Ulikikuta tu alivyokuelekeza?
Nilikikuta asubuhi wakati nafungua tranka nitoe nguo za shule nivae niende darasani.
Okay.
Nikafika pale kweli mwalimu yule alienda kufundisha.
Baada ya kufundisha nilimuona akiwa anatoka darasani kuelekea chumba cha ofisi yake. Kwa hiyo mimi nilikimbia mbio nikaenda nikamwaga ile dawa. Nikaingia ofisini nikachukua kitabu cha hisabati. Akaniuliza, je, unataka nini? Nikamwambia mwalimu, nimefuata kitabu cha hisabati, nataka nikafanye sahihisho ile swali ambalo nilikosea jana. Yule mwalimu akaniambia sawa, haina shida. Mimi nikaondoka. Baada ya kupiga hatua mbili nikasikia sauti ikiniita, Monica, Monica, geuka nyuma. Kisha nikageuka nyuma. Baada ya kugeuka nyuma nikamwona yule mwalimu ameanguka pale nilipomwaga ile dawa. Akaniambia, huruhusiwi kuwa na hofu na huruhusiwi kumwambia chochote, kwani mwalimu wako ameshakufa, na wewe ukiwa kama dada mkuu utachaguliwa kwenda kuzika, ila tumia mbinu yoyote ile, usiende kuzika. Ukienda kuzika tu utajulikana wewe ndio umeua. Basi kweli ile siku ilivyofika, siku ya tatu ya kwenda kwenye msiba, kengele kiligongwa saa 4 kwa ajili ya kujiandaa. Walichaguliwa wanafunzi baadhi na mimi nikiwemo. Nikaenda kumwambia mwalimu mkuu sitaweza kwenda kwani kichwa kinaniuma, najisikia vibaya. Kumbe niliongopa tu kutokana na vile bibi alivyoniambia. Basi baada ya hapo wenzangu walienda kwenye msiba, mimi nikabaki darasani. Baada ya hapo bibi ndo akaja kuniambia hicho ni ndo nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo yoyote atakaye kuchezea kuanzia sasa watakukoma, kwani wewe ni malkia. Nikamuuliza, mimi ni malkia wa nini? Na kwa nini unafanya hivi vyote? Au nimekukosea nini? Bibi akaniambia sijakosea kitu chochote, bali mizimu upande wa baba na mama unataka niwe hivyo. Kwa hiyo nikakaa na kile kinyongo mwenyewe, ikawa ni siri yangu mwenyewe, sikumwambia mtu yoyote. Nilivyomaliza la saba, tukawa tunarudi nyumbani, mimi pamoja na mwenzangu. Lakini nilipofika nyumbani nikasikia sauti ya bibi ikiniambia, ng'ang'ania kuja kwangu, using'ang'anie kukaa kwa wazazi wako. Kama hutaki nitakuua au nitawaua wazazi wako. Ikabidi nifanye vile alivyoniambia. Kwa hiyo nilivyofika nyumbani siku ya kwanza pia sikulala, nilienda kulala kwa bibi. Na usiku huo niliondoka naye tena, nikafika nikapandishwa juu ya ile sanamu nikaa nimelikalia. Baada ya kukalia nikapewa damu. Baada ya kupewa damu nikanywa. Baada ya kunywa nikala kitovu damu. Baada ya hapo nikapigwa chale. Nilipigwa chale kwenye utosi, nilipigwa juu ya ulimi na chini ya ulimi. Nilipigwa mgongo mzima, juu ya mabega, mikononi pamoja na miguuni. Baada ya hapo nikarudi nyumbani, nikaona tu kumekucha, nikamuuliza bibi, je, hizi chale zilikuwa kuwaje? Aliniongopa kunihadisia, nikamwambia najua kila kitu kilikuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo kadri nikisema naenda kumwambia baba, ananiambia kama unapenda wazazi wako inabidi unyamaze kimya.
Kwa hiyo zile chale ulichanjwa usiku?
Ndiyo.
Ilikuwa ni rohoni au mwilini?
Mwilini.
Kwa hiyo ulienda mzima mzima. Haya, sawa. Tuendelee.
Kwa hiyo baada ya hapo ilifika siku ya kutoa kafara. Alimtoa mwanae wa kwanza wa kiume. Ndiyo. Na kwenye uzao wake alizaa watoto 10 na wote ni wa kiume. Na wote 9 aliwaua mwenyewe kwa mkono wake kabla hajafariki. Tukatoka hapo ndo tukawa tunapaa, tunaenda kwenye makaburi, anachukua mifupa ya watu. Ila nilikuwa sijajua kama bibi yangu anaweza kubadilika na kuwa nyoka. Nilikuwa silijui, ila tu nilikuwa naambiwa na majirani, bibi yako ni mchawi, bibi yako anabadilika kuwa nyoka. Nami nikawa nawapingia, na nilikuwa tunajua kwamba bibi ni mchawi ila habadiliki kuwa nyoka. Nikatoka hapo, matokeo ya kuingia form 1 yakawa yametoka na wote wawili tulifaulu. Tulifungashwa tena kurudi Tanga kuendelea na masomo.
Na tulisoma na tukubahatika kuwaona wazazi wetu kuanzia form 1 mpaka form 4, kwani tulikuwa tukifunga shule tunaenda kukaa kwa mwalimu. Baba alituambia tusirudi nyumbani. Kwa hiyo tukiwa tunakaa kwa mwalimu tunaendelea na tuition. Ilifika siku ya mahafali na walitanguliza mahafali kwanza kwa kuwa dini yao ya Kikristo ndivyo ilivyokuwa inadai. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya mahafali, siku ya Jumamosi. Kuamkia Jumapili, Jumatatu tuanze kufanya mitihani ya form 4. Wazazi walianza safari siku ya Alhamisi na walikuwa hawapo Tanga tena, walikuwa mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Kwa hiyo walianza safari na gari lao kutoka Sumbawanga kuja shuleni kwetu, na ilikuwa siku ya Jumamosi wanafika asubuhi na mahafali ndo alikuwa yanaanza. Basi tukaa, kwa kuwa tulichaguliwa viongozi shule, tukaa tunawapokea wazazi na kuwapeleka ukumbini. Lakini kadri ya muda ulivyokuwa unazidi, nikaa najiuliza maswali mimi na pacha mwenzangu, je, mbona wazazi wetu hawafiki na tulikuwa tunawasiliana nao na wamesema wapo njiani. Basi tukawa tunasubiria simu kutoka kwa mwalimu mkuu. Ilikuwa ni mida ya saa 4 asubuhi. Mwalimu mkuu alipigiwa simu mara ya mwisho, wazazi wa fulani wamefariki na wamefariki karibu na shule yenyewe, na walipata ajali, waligongana na gari kubwa. Mwalimu mkuu hakutuambia alichofanya, akatuchukua, akamchukua madam tuliokuwa tunaishi naye bwenini, akachukua na wanafunzi baadhi pamoja na walimu wenzie baadhi. Tukapandishwa sisi kwenye gari, tukakaa karibu na madam, tukaenda hospitali ya Teule. Kufika pale tukakuta maskari ni wengi, watu wanaingizwa ni wengi. Tukaulizwa tu swali moja, je, namba za wazazi wenu mnazijua? Tukajibu ndiyo. Pendo yeye alitaja namba ya baba, mimi nikataja namba za mama. Kuangalia mezani, tukaona simu inaita, pembeni kuna begi, pembeni yake kuna kindoo kidogo. Tukawauliza wale maaskari, kuna nini na hapa tumeletwa kufanya nini? Wakatuambia tu kuweni na subira. Kweli sisi tulikaa, lakini Kurwa mwenyewe alianza kutoa machozi. Na mimi nikamuuliza, dada, kulikoni, unalia nini? Mbona sikuelewi? Dada akanyamaza, lakini mimi nikasikia sauti ikiniita, Mariam, Mariam, kama unaweza kuondoka hapo ondoka, kama uwezi nadhani unaweza ukafa. Mimi nikamwambia tu sitokufa, nikajibu kwa nguvu sitokufa. Pendo akaniuliza, mbona umeongea mdogo wangu hutokufa, hutokufa nini? Nikaambia dada, mawazo tu. Kumbe nilijua kinachoendelea. Mariamu akaniambia, babako na mamako wamefariki. Mimi nikaamka nikamfuata daktari nikamuuliza, wazazi wetu wamepata ajali? Akatuambia ndiyo. Tukaambia basi tunaomba mtupeleke hapo walipo tukawaangalie. Tulipelekwa mochwari, tukafunuliwa sanduku la kwanza, alikuwemo baba. Tukamwambia kama baba yetu amekufa, basi mama yetu yu hai. Yule daktari akatikisa kichwa akaenda kutufunulia sanduku la pili, tukamkuta ni mama. Ratiba, watu wakapigiwa simu kazini alipokuwa anafanya kazi baba na kiwandani kwake, kwani alikuwa ni mhasibu. Basi magari yakaja pale, sisi tukarudishwa shule kufuata nguo zetu, kuanza safari ya kurudi nyumbani ili tukapumzishe miili ile. Tulienda mpaka Tanga. Sauti ikaniambia, wazazi wako wakizikwa hapa watapata tabu sana, bibi yako atakuwa anawafuatilia na hao wachawi wenzio waliokushirikisha kwenye mambo yao watakuwa wanawafuatilia. Kwa hiyo chukua jukumu lingine. Ikabidi nikakaa na dada yangu nikamwambia, Kwa nini wazazi wetu wasiende kuzikwa Sumbawanga? Dada akasema mpaka niongee na kaka zetu. Kweli alienda kuongea na kina kaka na wakawa waelewa. Tukaanza safari kutoka Tanga mpaka Sumbawanga, ndipo walipozikiwa. Baada ya hapo bibi akaniambia, hapo ndipo mwanzo na utakoma. Nafsi ikawa inanisuta, moyo ukawa unaniuma. Ilibidi niende kanisani. Siku nilivyoingia kanisani siku ya kwanza, yule mchungaji wakati anaondoka akaniambia, usiondoke bila kuniona. Kweli sikuondoka, nilitii ile sauti yake. Akaniita ofisini, nikamwelezea.